Hii ni Bibo Media.
Mambo vipi mwanaspoti wa Bibo Media, unavyoambiwa kimewaka, unavyoambiwa kimewaka. Kama unakumbuka, moja kati ya stori kubwa ambayo ilifanikiwa kutikisa vichwa vingi vya habari ni ile iliyokuwa inamhusu aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sven Vandenbroeck, na ilisemekana ya kwamba kocha huyo aliweza kuvunja mkataba wake aliyokuwa ameingia na klabu ya soka ya Simba na kuondoka. Sasa watu wengi hatukujua ya kwamba ni nini kilichosababisha kocha huyo avunje mkataba, lakini kumbe kuna sababu au kitu kimoja kikubwa sana ambacho kilimfanya kocha huyo Sven Vandenbroeck aweze kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. So, ni kuombe tu uweze kunifuatilia kwa umakini na kunisikiliza kwa umakini wa hali ya juu ili niweze kukujuza yaliyoko nyuma ya pazia au ni sababu zipi zilizomfanya kocha Sven Vandenbroeck aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuvunja mkataba na klabu yake iliyokuwa klabu yake ya soka ya Simba. Unavyoambiwa kwa sasa hivi kocha huyo anaonekana ni msaliti kwa sababu ifuatayo. Kumbe kocha Sven Vandenbroeck aliweza kuvunja mkataba na iliyokuwa klabu yake ya zamani, klabu ya soka ya Simba, kwa kutaka kujiunga na klabu nyingine, na hilo swala hakuweza kuliweka wazi ya kwamba anataka kuvunja mkataba ili kusudi aweze kujiunga na klabu nyingine. Aliweza kulificha ili kusudi aweze kuvunja mkataba na kisha aweze kujiunga na klabu nyingine ambayo klabu hiyo inafahamika kwa jina la FAR Rabat ya nchini Morocco. Hiyo ndiyo sababu kubwa sana iliyosababisha kocha Sven Vandenbroeck avunje mkataba. Na unavyoambiwa ni kwamba kocha Sven aliweza kutangaziwa donge nono na klabu hiyo ambayo ni FAR Rabat ya Morocco. Ndiyo maana aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba ili aende huko nchini Morocco na aende akaanze kuitumikia klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Na kuna baadhi ya picha zina trendi zikionyesha kwamba kocha akiwa amekaa kwenye kiti na meza akiwa ameshikilia karatasi za kusaini pamoja na kalamu. It means kwamba tayari amesha saini mkataba wa kuanza kuitumia klabu hiyo ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Lakini pia kwa mantiki hiyo basi kocha huyo anaonekana tayari ashakuwa ni msaliti. Kwa habari zaidi baki hapa hapa Bibo Media kwa ajili ya kuendelea kujizorea au kujipatia habari za michezo ambazo ni za ukweli na uhakika. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nashukuru sana na tukutane wakati mwingine.